Kwenye eneo la manunuzi integrity iko chini sana. Integrity iko chini sana in such a way kwamba unaweza ukawa taasisi zinaomba fedha kwa ajili ya matumizi, lakini utaona actual amount ambayo itakuwa inatumika katika eneo la manunuzi ni ndogo ukilinganisha na zile fedha ambazo zimeombwa. Kwenye eneo la manunuzi integrity iko chini sana. Integrity iko chini sana in such a way kwamba unaweza ukawa taasisi zinaomba fedha kwa ajili ya matumizi, lakini utaona actual amount ambayo itakuwa inatumika katika eneo la manunuzi ni ndogo ukilinganisha na zile fedha ambazo zimeombwa.
Mfumo huu tulikuwa nao, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata mafanikio makubwa. Kuna mfumo wa Wizara ya Fedha fulani ulikuwepo, waliuchezea chezea kidogo, lakini huu hautochezewa mheshimiwa. Na hakika kwamba kwa mashirika tulikuwa nayo na Wizara ya Fedha na namna sasa hivi Wizara ya Fedha ilivyobadilika, na imani kwamba utakwenda vizuri sana sana sana, na juhudi zao tunaziona.
Sio mfumo wa mwisho ambao tutakaokuwa tunatarajia kuuzindua hivi karibuni. Tuna mfumo wa Human Resource Information Payroll System ambayo tunatarajia mwezi wa 7 baada ya kukamilika, baada ya kuanza kupokea mishahara mipya tutauzindua rasmi. Lakini pia Mheshimiwa, pia tuna mfumo wa ajira, Zan Ajira, ambao huo nao tutauzindua pia, na tunatarajia kwamba nafasi mpya za ajira tutakazozitangaza zitakwenda online na tunatarajia kwamba watu wataomba online. Lakini pia kama alivyozungumza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Fedha, tuna e-office ambayo nayo pia tutaanza kuimplement. Kwa hiyo hizi zote ni hatua ambazo tunazichukua katika kuongeza ufanisi katika shughuli za serikali, kupunguza gharama zisizo za lazima katika uendeshaji wa kazi zetu, lakini pia kuleta uwazi, tuonekane kwamba tunafanya mambo kwa mujibu wa sheria na taratibu zinavyotuelekeza.
Tuliyoyapata kupitia sekta zetu yamechangia ukamilishaji wa mfumo huu na ni wa aina yake ambao ni wa aina yake katika Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa jumla. Mheshimiwa Rais, kwa muundo wake mfumo huu unatarajiwa kurahisisha kwa kiwango kikubwa uendeshaji wa michakato ya zabuni za bidhaa, kazi, huduma pamoja na uondoaji wa mali ambazo zitafanya katika serikali na taasisi zote za serikali.